Ni matumaini yangu umzima wa afya mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa muda huu studio niko na Elias Msuya, mmoja wa waandishi wa gazeti la Mwananchi. Yeye atatujuza japo kwa ufupi kuhusiana na kile kilichojiri katika magazeti yote matatu. Msuya, karibu studio.
Asante sana.
Tuambie leo msomaji umemwandalia nini, tukianzia na gazeti la Mwananchi.
Asante sana Alex. Katika magazeti yetu leo, gazeti la Mwananchi, habari kubwa iliyopewa kipaumbele inahusu ziara za Rais John Magufuli akiwa mikoani na jinsi ambavyo amekuwa akipokea malalamiko kutoka kwa mwananchi mmoja mmoja, akisikiliza na kuyatatua. Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa na jamii wameeleza hali hiyo na kutoa uchambuzi wa kina inamaanisha nini katika utawala wake. Na habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni ziara hiyo hiyo ya Rais Magufuli katika chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine. Kuna mambo mengi ameyazungumzia. Ukipata gazeti la Mwananchi utajua amezungumza nini katika chuo hicho. Vile vile tunayo habari kuhusu bajeti ya Wizara ya Maji ambayo imesomwa jana jijini Dodoma na wabunge wameichambua bajeti hiyo. Katika bajeti hiyo pia tunayo habari kuhusu mradi wa kusafisha maji ambao unatarajia kujengwa katika bonde la Jangwani, Dar es Salaam. Kwa hiyo pata gazeti la Mwananchi usome kwa kina habari hizo. Vile vile tunayo habari ya kijana ambaye aliiba mzigo na ule mzigo kang'ania kichwani. Habari tulionayo ni kwamba kijana yule sasa amefikishwa mahakamani katika mahakama ya Mlandizi. Pata gazeti la Mwananchi usome kwa kina habari hiyo. Katika gazeti la Thecitizen, habari iliyopewa kipaumbele ni kuhusu uhaba wa mafuta ya kupikia ambayo tunaona wabunge wamepaza sauti wakitaka serikali ieleze mikakati iliyonayo katika sakata hilo. Vile vile habari iliyopewa kipaumbele ya pili inahusu asasi za kiraia ambazo zimeeleza kutoridhishwa kwao na uhuru wa maoni ndani ya asasi hizo na vile vile uhuru wa maoni katika wananchi, na wamezungumzia sheria tatu ambazo wamezitaja kuwa kikwazo cha uhuru wa maoni: sheria ya makosa ya mitandao, sheria ya huduma za habari na sheria ya upatikanaji wa taarifa. Pata gazeti la Thecitizen ina habari hiyo kwa kina. Katika michezo tunalo gazeti la Mwanaspoti ambayo limeeleza na limetaja majembe yatakayo ing'arisha Simba katika kombe la CAF. Ukipata gazeti la Mwanaspoti utasoma majembe hayo ni kina nani na nani. Vile vile katika gazeti la Mwananchi habari za michezo tunayo habari kuhusu Hamisi Tambwe amekiri kwamba anaumwa ugonjwa usiojulikana.
Naam, nikushukuru Elias Msuya kwa muda wako.
Asante.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo tunatia nanga kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.